Mtazamaji wa Wasafi Media, leo Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH imekutana na waandishi wa habari wa mikoa ya Kanda ya Ziwa kwa lengo la kuwapa elimu na kufahamu majukumu ya COSTECH inavyofanya kazi. Na hii yote ni kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wanafahamu majukumu ya COSTECH inavyofanya tafiti zake, ili waandishi wa habari waweze kufikisha tafiti kwa wananchi. Langu jina naitwa Chazi Mseti na hii ni Wasafi Digital.
Kwamba taarifa za science ziweze kutumika na wananchi katika kufanya maamuzi mbalimbali na kutatua changamoto zao, lakini kujiletea maendeleo endelevu kwa shughuli wanazofanya za kila siku. Tunaelewa kwamba bila kutumia taarifa za science katika kufanya maamuzi au katika kufanya kazi mbalimbali za maendeleo, bila taarifa za sayansi ni ngumu. Utakuwa unafanya kazi unaenda na kurudi. Kwa hiyo lazima uwe na ushahidi wa kisayansi katika kufanya maamuzi yako au katika kutekeleza malengo yako ya kimaendeleo. Ni waandishi wa habari wamekuwa ni nyenzo muhimu sana kuzitafsiri hizi taarifa za sayansi katika lugha ambayo ni nyepesi, ambayo wanaitambua wananchi na kuweza kuziingiza katika utendaji.
Mkulima anazalisha, anapata mkungu wa kilo 1, kilo 2 mpaka kilo 5, lakini kumbe ana uwezo wa kupata mkungu wa mpaka kilo 60 kutoka kwenye mkungu mmoja. Kwa hiyo tumeweza kuwapelekea mbegu bora na tunatumia elimu mbalimbali za kuongeza mbolea, namna ya kupanda, namna ya kupunguza magonjwa, namna ya kuwa wadudu. Kwa hiyo mkulima ameweza kuongeza tija katika eneo. Lengo ni kuongeza tija kubwa katika eneo dogo.
Tunapoibua hizi tafiti na kuziandika katika lugha rahisi ili jamii iweze kufahamu, maana yake ni kwamba tunaleta kiunganishi, tunaondoa hofu kwa wananchi, lakini wakati huo huo tunatoa elimu. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi. Nichukue fursa hii kuwashukuru wenzetu wa Tume ya Sayansi kwa kuliona hili, na utafiti huu una mchango mkubwa kwa nchi. Pale mwandishi wa habari anapokuja kuelewa umuhimu wa utafiti katika nchi, maana yake anazungumzia masuala yote yanayohusu sera, mipango mbalimbali ya serikali, ni wapi imekwama, na baadaye kama mwanahabari atapendekeza hoja ya kufanyika utafiti ili huu utafiti ulete ufanyike, ulete matokeo mapana kwa nchi na ulete suluhisho la matatizo ambayo yatakuwa yamejitokeza.